Msemaji wa timu za taifa Haji Sunday Manara amempongeza mwandaaji wa mashindano ya Misungwi Cup kwa kufanya maandalizi makubwa ambayo yamevunja rekodi ya kuwa mashindano bora ambayo yamekuwa yakiandaliwa na madiwani hapa nchini. Hayo ameyasema wakati alipowasili mkoani Geita akiwa kama mgeni maalum wa mashindano hayo ambayo yametamatika leo, ambapo timu 16 zilishiriki katika mashindano hayo mpaka kupelekea kusalia timu mbili kati ya Katoro FC na Ludete FC, timu Ludete wakiibuka washindi wa michuano hiyo. Aidha, Manara amewataka wanakatoro kwa umoja wao na umaarufu wa eneo hilo kuhakikisha wanajenga uwanja ambao utakuwa ni sehemu ya kufanyia ligi mbalimbali kutokana na timu ambazo zimekuwa zikija mkoani Geita.
Mpira unapendwa sana nchi. Huwa naandika andika sana sasa hivi kwa sababu unaona hili nyomi hili halijaja hapa kwa msukumo wa kisiasa, wamekuja kwa sababu wanapenda mpira, wanapenda burudani, wanapenda kuburudika, ndio vitu wanavyopenda Watanzania. Sisi watu maskini, hizi ndio raha zetu, ndio furaha yetu. Kutoka huko ushajipata ugali wako wa muogo na sato, ukija hapa unaburudika, una enjoy. Kuna talents nimeziona hapa nyingi, goalkeepers wote wazuri, pamoja ule kafunga goli 4, lakini namuona ule striker alifunga hat-trick, ambazo zikitengenezwa zinafika mbali tu, wachezaji wazuri sana. Yaani unaona kuna talent. Fikiria uwanja kama huu, mtu anafanya vitu kama vile. Sasa akipata uwanja mzuri, kwa kuna talents, na huko unajua kanda ya Ziwa talents ni chakula chao. Kwanza wana energy, wana nguvu ya kuzaliwa, wana muscles. Kwa hiyo sio wachezaji ambao wana miili midogo midogo wachache. Nimeenjoy kwamba kuona kwamba mpira umechangamka. Lakini kama nilivyosema kwenye picha yangu fupi, Katoro ilivyo na umaarufu wake, namuona pale na ule GSM wa Katoro, haiwezekani afu tunachezea uwanja kama huu. Tunaruka na mahelikopta kwenye harusi, tunafanya mavibe yote. Haya, wanatumia gharama kubwa mpaka nyie hasa mmeletwa Katoro. Alafu uwanja uwe hivi kweli? Haiwezekani bwana, haiwezekani. Hii kitu haiwezekani. Nilikuwa naambia pale DC tutasapotiana kwa namna yetu. Sisi tunaweza tukapush ajenda yao wakajenga uwanja. Hapa panatakiwa pawe na timu ya Premier League. Yaani kwa hadhi ya Katoro inatakiwa timu ya Premier League. Simba, Yanga, sio Azam wanakuja kusakata bola. Mji una watu kama hivi, angalia vibe, cheki watu hapa. Watu wamejaa kila kona. Kwa hiyo yangu ndo hayo machache.
Namzungumzaje mwanzilishi wa mashindano haya Mheshimiwa Jumanne?
Misungwi ni rafiki yangu wa miaka mingi, Jumanne ni rafiki yangu wa miaka mingi. Kwa hiyo bahati nzuri yeye mgombea udiwani na mimi mgombea udiwani, sasa tunasapotiana na akija Dar es Salaam lazima awe kwangu, tunazungumza, rafiki yangu wa miaka mingi. Kwa hiyo sikuja kwa sababu ya Katoro, nimekuja kwa sababu Misungwi ni rafiki yangu binafsi wa miaka mingi. Viwanja serikali inajengwa kwa ukubwa wake. Unaona tuna ukarabati wa viwanja Amani, I mean Zanzibar na Dar es Salaam, lakini na Arusha, lakini viwanja vya hadhi kama hii, halmashauri hii ya mji huu ikishindwa nitawashangaza. Halmashauri juzi Bukombe wamezindua pale kwa Mheshimiwa Doto Biteko. Hapa itashindikana vipi? Na hapa ndo kuna mabepari wa nchi hii. Mpaka rais kakataa kuwaongezea ruzuku bwana. Kuwapa ruzuku ya madini. Mnashindwaje kujenga uwanja? Mtu prove wrong sisi kwamba kweli Geita kuna mawe na kuna au mawe kwa ajili ya harusi tu.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.